Kwa hivyo mimi nauliza Wakenya wote, najua kumekuwa na ugumu kidogo wa uchumi, lakini hata sisi ni Wakenya, hata tukiwaongoza, na tungetaka Kenya ambayo ni thabiti, na vile tumeona kama policy ile tuliweka ya food security is already bearing fruit. If you go to our supermarkets, the prices of unga is now much lower. It is based on policy, opportunity meeting preparedness. We had the right policies, but God blessed us with rains. Now the prices of unga are much lower than it was a year ago. Vile tumeona hiyo policy ya food security working, nataka nisisitize Wakenya wote, even the other policies ambazo tumeweka, ambazo saa zingine zinakuja inastahili tuvute kamba kidogo, hata hizo vile tumeona food security policies are working, even those other ones, we know for sure they are going to work. We know CBC had issues, we started, we are now stabilizing. University funding model ambayo ni ya university students, tukianza had challenges, but is now stabilizing. Na kwa hiyo university funding model, 45,000 students watakuwa wanaingia universities wanasoma bila kulipa school fees hata shilingi moja. So all I'm trying to say in other words, najua ya kwamba kwa uchumi na kufanya kazi ni vizuri tunakazwa kama viongozi so that we keep on improving. But I want to assure the Kenyan people that the strategies and the policies that the president is following, they are bearing fruit. If you look at our inflation rates, hata kama bei ya mafuta imeenda juu, our inflation rate is below 7%. Ukiangalia uchumi kugrow in our hapa Kenya, na saa zingine unajua nikiwa kanisa naongea ukweli kabisa. Ukiangalia hata kwa Google, you check, uangalie figures za World Bank, za IMF na zinginezo. In the first quarter of 2023 and the second quarter, Kenyan economy grew by 5.3%. Na ukiangalia katika nchi zote za ulimwengu, Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Hiyo sio kusema tunafurahia, hapana. Nataka niseme ya kwamba kuna kwingine maneno ni magumu kuliko hapa, na vile tumeweka mikakati, Kenya can only continue to get better. And I want to assure the Kenyan people, as the president comes to address the nation on Thursday, Kenya is on the right trajectory. Kenyan economy will be an economy that other economies will come to learn about how to run economies here. And I'm sure about that. Lakini saa zingine hata ukiwa kwa ndege kama inachukua mwendo, saa zingine inaanza msukasuko, lakini ikistabilize watu wanasikia kuna stability. So even kwa uchumi imekuwa hivyo. Saa zingine imekuwa tuvute kamba tukaze, lakini nataka niwahakikishie Wakenya the time ya kuvuta kamba imeisha. Sasa ni kustabilize na kupeleka uchumi mbele.